Vovote unavyokuwa kwenye hali yoyote inayokusibu, usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibrahimu ndo akawaambia, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, nani anayekata tamaa na rahma ya Mola wake isipokuwa watu waliopotea. Kwa hiyo qunut na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala haifai, hata iwe umefanya maasi ya kiasi gani, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anadi kwa watu hao, ambia qul ya ibadi, qul ya ibadi, sio ibadi. Allah yasema ibadi, sio wanaosimama usiku, sio wanaofunga mchana. Haa, alladhina asrafu ala anfusihim, ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu ambao wamepitiliza mipaka kwa nafsi zao kwenye kufanya maasi. Qul ya Allah amewaita ya ibadi, hii alikuwa yatosha. Alladhina asrafu ala anfusihim, kisha akawaambia tena la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, yani ibadi, kisha awatuliza la taqnatu min rahmatillah, kisha inna Allaha, tawkid, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yusamehe madhambi yote yote. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tena haikutosha taukidi hii, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah akaifanyia taukidi hii jumla kwa taukidi ya jumla ambayo imefanywa taukid. Innahu, tena taukid, huwa dhamiru alfasl muakkidat, innahu, yani hakuna shaka, innahu huwa alghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni mja asikate tamaa popote anavyokuwa. Usiseme mimi nimefanya kadha, sidhani hapa nilipofika. La, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuita ya ibadi, ameita ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ukifanya madhambi vovote atakavyokuwa, usiseme mimi nitaendelea, ukajiamanisha na makri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waftakana utubie, kwa sababu hufai kukata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiendelea kwenye maasi, bimaana wewe umekata tamaa na rahma ya Allah, hili ni kosa. Na ukiendelea kwenye maasi ni bimaana umejiamanisha na makri ya Allah, kosa mara pili. Kwa mtu mwenye kusimama kwenye maasi asiyotubia ni hatari. Yani wewe ukifanya madhambi rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta wakati bora ambao wajua Allah subhanahu wa ta'ala atakubali tauba, na Allah yakubali tauba wakati wote, lakini tafuta wakati bora wa kujibiwa dua. Idha kathurat minka adh-dhunubu fadawiha biraf'i yadin fi al-layli wal-layli mudhlimu wala taqnutanna min rahmatillahi au wala taqnatanna min rahmatillahi innama qunutuka minha min khatayaka a'zamu farahmatuhu lilmuhsinina karamatun wa rahmatuhu lilmudhnibina takarrumu. Yani madhambi yakiwa mingi, dawa yake enua mikono usiku, wal-lailu mudhlimu, usiku ukiwa giza pale watu wamelala, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu wamelala, inuka umwenushie Allah subhanahu wa ta'ala mikono. Wala taqnatanna min rahmatillahi innama, wala usikate tamaa na rahma ya Allah, kwa sababu kule kukata tamaa, innama qunutuka minha min khatayaka a'zamu, kule kukata tamaa na rahma ya Allah hilo ni kubwa kuliko yale madhambi yako unayofanya. Usikate tamaa hata kwa umefikia wapi, umefanya nini, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukaamka ukamnadi Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaja Ibn al-Jawzi, ya kathira al-afwi amman kathura adh-dhanbu ladayhi jaaka al-mudhnibu yarju as-safha an jurmi yadayhi ana dayfun wa jazaa'u ad-dayfi ihsanun ilayhi. Ukamnadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno mazuri, ya kathira al-afwi amman, ewe mwingi wa msamaha kwa yule ambaye kwamba kathura dhambu ladaihi, madhambi yamekuwa mingi.
Yani wakiri kwa Allah kwamba madhambi ni mingi na sote twamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jaaka almudhnibu, amekujia mwenye madhambi, yarju safha, iwataka kusamehewa na kufutiwa madhambi, an jurmi yadayhi, kwa mambo aliyokosea na makosa aliyoyafanya alionayo. Kumwambia Allah, ana dhaifun, mimi ni mgeni wako, mimi ni mgeni. Wa jazaa'u dhaifi ihsanun ilayhi, na jazaa ya mgeni ni kumfanyia ihsan. Kwa mtu asifanye qiyam kwenye maasi, iqama kwenye maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, afaa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala mahma kathurat dhunubuk, wetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usikate tamaa. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, na kina nani wanaokata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale watu waliopotea.